Kuna kitu inaitwa spiritual gears. Gear, kuna gear lever, yaani hizi magari kama lori, ukitaka kuingia katika gear nyingine unakanyaga clutch inaingia ndani, ufungue vizuri, alafu unabadilisha. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kuondoka na lori na imebeba mizigo, unakanyaga clutch kwanza, unagurumisha, unakanyaga clutch, unaweka gear 1, kwa sababu gear 1 ndiyo na nguvu mingi ya kuondoa hii weight ambayo imesimama mahali, alafu ianze kuenda. Unaenda, unaenda, unapata mteremko. Yaani unapoenda gear 2, unapoenda tena gear 3, gear 4, gear 5, umepata mlima, unaanza kurudi nyuma, gear 4, gear 3, gear 2. Hii ndio ina nguvu ya kupandisha mlima. Sisi pia tuna spiritual gears zinatakikana zitumike katika maisha yetu. Mambo ikisimama, Kijaluo inasema ikichungu. Mambo ikifanya nini? Ikichungu. Kikale kusimama, yani mambo ikisimama. Yani kama imeshindikana, hakuna wakale hapo. Bwana asifiwe sana. Mambo ikiharibika mpaka gia ibadilishwe, si ndio? Tubadilishe gia jamani, tubadilishe gia ya maombi. Hapana, tumia tu the same gear, na huu ni mlima. Wakristo hawajuangi wakati wa vita, anakaa tu na kafimbo, na hii inatakana pistol, inatakana AK47, si ndio? Kuna wakati mpaka silaha zinabadilika, unabadilisha style. Sasa shetani akijua unafanyanga tu hivi, saa yote kitu kifanya unafanyanga, anajua tu nikifanya atafanya hivi, atafanya. Sasa anajua wewe ni. Bwana asifiwe sana. Inakuja wakati unakasirika, unakasirika, unabadilisha, unakasirika. Unajua kuna wakati wa vita na kuna wakati wa kuomba. Kuomba sio vita, kuomba sio vita. Ati naenda niombe kabisa hii shetani aniondokee. Unaomba nani na shetani akuondokee? Unaomba nani? Halo? Yesu alipofahamiwa na dhoruba baharini aliomba nani? Simunijibu. Aliomba.
Aliamrisha
Bwana asifiwe.
na kukemea.
Sisi tumepewa mamlaka. Luka 10:19, 10:10. Behold, I give you power. Behold, I do what? I give you power. Behold, I give you power. Biblia inasema Jesus is not a king. He is a king of kings. He is a king of kings. Sisi ndio kings. Hello? Na hawa kings wamepewa mamlaka na hawayatumii inavyofaa. Wewe kataa kunipea mayai yako, nikwambie ukweli, uwe tu sawa sawa. Bwana asifiwe. Sisi ni wafalme katika ufalme wetu. Ndio mimi nikiwa hata barabarani nikiendesha gari, nikiona polisi nakaa tu sawa sawa, na hakuna mahali ndajikunja. Mimi naangalianga polisi kwa uso, namuuliza maswali. Siniwaambia mimi ni mtu wa maswali. Usemako yeye. Kwa sababu ukinyamaza tu nashangaa kama unasikia. Bwana asifiwe sana. Tunatembea katika mamlaka ambayo nimepewa. Kuna mamlaka tumepewa na wewe ndio naitumia na inatumika na wewe, alafu ni wewe ndio naitumia na haifanyi automatically, wewe ndio na activate hiyo feature, iko tu ndani mwako. Hello? Ama hii injili inaikaa kombo, unaielewa? Tumepewa nini? Nguvu na mamlaka. Behold, I give you authority over all the powers of darkness. Mimi nikisema all, ninaifuruta all, iwe mapepo ya angani, iwe ya ardhini, iwe ya majini, over all. Lakini, sema lakini, you must walk right with the principles of the kingdom. Na uko nazo kwa daftari yako. Si umepewa? Yeah.